Mtazamaji, ili kuweza kubaini na kuelewa vyema riwaya ya Chozi la Heri, ni vyema mtahiniwa aweze kuwafahamu wahusika mbalimbali, hasa wahusika wadogo ambao wameweza kutumika katika riwaya hii. Hivyo basi nitaweza kuwapisha wachanganuzi wenzangu ili waweze kutuletea aina ama mifano ya wahusika ambao wameweza kutumika katika riwaya hii ambao tunaweza kuwachukulia tu kama wahusika wadogo. Basi Njoki, karibu.
Asante, tunapata kuona kuwa Lemi ni dada yake Tindi ambaye alikuwa amempeleka aende akasherehekee siku ya kuzaliwa kwake mjini. Satua na yeye pia tunampata kujua kuwa ni jirani yake Chandachema, ambapo Chandachema alikimbilia kwa usaidizi wake baada ya nyanya yake kufariki. Bili naye ni mchumba wake Sali ambaye alienda kumchumbia ughaibuni na kuja kumjengea nyumba huko Afrika, ilhali Sali alipokuja huko alisema kuwa hawezi akaishi katika nyumba hiyo, kuwa ilikuwa kiota ila si nyumba. Tindi naye alikuwa dada yake Lemi ambaye alikuwa amemchukua kumpeleka kusherehekea siku ya kuzaliwa kwake. Shamu alikuwa mzee ambaye alikuja kuishi katika nyumba ya mzee Mumo Msubili huko msitu wa Heri.
Asante sana Njoki. Basi nampisha Lewinsky ili aweze kutuletea wahusika wadogo ambao wameweza kutumika katika riwaya ya Chozi la Heri. Karibu.
Asante shehe. Tunaona kuwa kuna mhusika mmoja kama Kimbaumbau. Kimbaumbau ni yule mwajiri aliyemwajiri Naomi na kutaka kushiriki mapenzi naye ili aweze kumwongeza mshahara. Pia kuna Bishali ambaye anamtetea Mwekevu Tendakazi kwa kazi nzuri anayofanya wa kuletea mabwawa ya maji. Pia kuna Immaculata Riziki, ni kijitoto kinachookolewa naye Neema kutoka kile kidimbwi cha taka. Pia kuna Mutangili, ni mzee ambaye Mumo Msubili yuataka kumtuma Mwangeka kwake. Kuna mwalimu Taabu, huyu ni mwalimu wake Umu, Zohali na Mwanaheri. Pia kuna Julida, ni mwanamke anayemsaidia Umu kumpeleka katika shule ya Tengamano. Mwalimu Meli naye ni mwalimu wake Tila anayemfunza somo la fasihi. Kuna mzee Fugo, ni mzee anayemwoa Pete kama mke wake wa nne. Kijitoto Bahati ni mtoto wa Neema na Mwangemi anayekufa kutokana na ugonjwa wa sickle cell. Bi Tamasha ni mwalimu mkuu katika shule ya Chai ya Tengenea ambapo Chandachema yuwasomea. Alua naye ni mke wa Shamsi anayesaidia kuendeleza maudhui ya utamaushi. Tunaye pia Bwana Kalima, ni mkurugenzi katika shirika la Fanaka na Magala ambapo Lunga yuwafanya kazi.
Vile vile tunaona ya kwamba kuna wahusika wengine wadogo kama vile Mwalimu Mwenge. Mwalimu Mwenge alikuwa mwalimu ambaye aliweza kushikilia idara ya mashauri katika shule ya chai ya Tengenea. Aidha tuna Cynthia ambaye tunarifua ya kwamba ni mpwa wa Neema. Tunaye Tamira ambaye pia ni dadake Tuama. Aidha tuna mhusika Nasibu. Nasibu ni mhusika ambaye pia ameweza kutumika katika riwaya ya Chozi la Heri ambaye ni mtoto wa Zohali. Aidha tunaye Tima ambaye tunarifua ya kwamba ni dadake Zohali ambaye aliweza kutumwa ili aweze kuwasilisha ripoti kwamba huyu Zohali alikuwa mjamzito. Aidha tunaye mhusika kama Katini. Katini tunaambiwa ya kwamba alikuwa jirani wa Chandachema ambaye aliweza kumsimulia na kumweleza aila yake, asili na usuli wake kwamba babake alikuwa ametoka Mombasani na aliweza kuwa mwadhiri katika vyuo vikuu vya ughaibuni. Aidha tunaona mhusika mtawa Cesarina ambaye aliweza kupelekewa kile kitoto Immaculata Riziki na Neema na kuweza kukipokea na kuweza kukitunza. Aidha tunapata ya kwamba Neema na Mwangemi wanapoenda katika kituo cha Benefactor kwenda kumpanga mwaliko, tunaarifiwa ya kwamba waliweza kukuta mtawa Anastasia. Aidha tunaye mhusika mwingine mdogo ambaye anaitwa Makiwa. Makiwa huyu ni mhusika ambaye Alikuwa ametoka sehemu ya Sombera na ambaye alikuwa akifunza wale watu ambao walikuwa wametoka katika waliokuwa katika msitu wa mamba jinsi ya kutumia sandarusi, ambayo tunaarifiwa ya kwamba Kaisari anapogundua ya kwamba itasababisha magonjwa ya kipindupindu, basi anaamua kuchukua hatua ya kuchimba long drops ambazo walikuwa wakiendelea kutumia katika ule msitu wa mamba. Aidha tunasikia kwamba ama tunaarifiwa ya kwamba kuna mhusika mwingine mdogo kama Hazina ambaye tunaona ni yule kijana ombaomba ambaye aliweza kumsaidia Umu na ambaye alikuwa hapo awali ameweza kusaidiwa na Umu katika zile harakati zake. Na mhusika Kimondo ambaye tunaarifiwa ya kwamba ni kijana ambaye alikuwa akipinga na kujaribu kuonyesha Lunga enzi zake za shuleni katika idara na chama cha walinda mazingira wasiokuwa na mipaka, ya kwamba matatizo ya kifedha na umasikini ndilo swala hasa linalosababisha watu kuangamiza na kukata miti na kuathiri misitu au kuweza kutotunza mazingira. Haya, shukrani. Tumeweza kufikia mwisho wa wahusika wadogo ambao tumeweza kuandalia na ambao wameweza kutumika katika riwaya ya Chozi la Heri. Hivyo basi tunafululiza moja kwa moja hadi kwa mashirika mbalimbali ambayo yameweza kufanya kazi na watu mbalimbali katika riwaya ya Chozi la Heri. Karibu.